Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia.
Naitwa Suma Ningelo, mimi ni msimamizi wa mradi wa Earth Our Home ama Dunia Maskani Yetu kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano. Katika banda hili tunaonesha mradi wa huu ambao ulikuwa Mlimani Media, hasa hasa Mlimani Radio, ambapo kikubwa tulikuwa tunawatengeneza vijana kuhakikisha wanaandaa vipindi ambavyo vinahusiana na mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Unachokiona hapa hasa ni kile ambacho ni matokeo ya kile ambacho tulikuwa tunafundisha, kwa sababu tulikusanya vijana ambapo pale chuo Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ilikuwa ni 60% wanafunzi ambao wanajifunza katika eneo la uandishi wa habari na mawasiliano. Lakini tulichukua vijana wengine nje na wenyewe tukawafunza namna ya kufanya utayarishaji wa vipindi, namna ya kufanya uhariri, lakini na namna ya kufanya mahojiano na hao wadau ama wataalamu wa masuala ya mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, haya ni matokeo kwa sababu tulikuwa tunapeleka hizi kazi zetu za radio kule kwa wanafunzi, hasa shule ya sekondari ya Mikocheni pamoja na shule ya sekondari ya Makumbusho ambayo ni jirani tu na pale ambapo sisi media zetu zipo hapo Mikocheni. Unavyoona tulikuta shule zikiwa zina miti michache na baadaye tukawasaidia elimu pamoja na utendaji wa miti, ambapo kila kikundi kimoja cha watu watano mpaka watu 10 mpaka watu 15 walikuwa wanaangalia mti mmoja kuhakikisha kwamba nini kinahitajika katika mti ule kupitia wataalamu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, hasa idara ya mazingira hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya kilimo kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na NEMC ambayo iko chini ya Wizara ya Mazingira ya hiyo katika idara ya serikali. Tumezoea Mlimani Media ni kuandaa vipindi peke yake au kutayarisha vijana ambao wataenda kufanya kazi kwenye industry ya media. Lakini sisi tulienda mbali kuhakikisha kwamba ndani ya mradi wa miaka 3 tunawafikia vijana ambao leo wako mashuleni katika klabu za mazingira. Kama kauli mbiu inavyosema, fikia vijana, matokeo ya kule kule, matokeo ya kijamii kule nje. Kwa hiyo sisi tulifikia hawa vijana ambao wanapata elimu ya mazingira, lakini je, wanatenda kile ambacho wanakipata? Elimu wanayoipata wanaitendea, wanaifanyia kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tulipeleka pale miti, wakaanza kuilinda, lakini sio tu hicho, tuliwafundisha namna ya kuwa wasafi kwa kukusanya karatasi zile za mashuleni, madaftari ambao wanayachana chana na baadaye kuyapeleka kwenye viwanda ambao vinafanya recycling ya makaratasi yale. Lakini pia tulifika baharini, Coco Beach pamoja na pale Selander Bridge kwenye ukingo wa bahari, kuhakikisha kwamba tunaokota plastiki zote zilizokuwepo siku hiyo na kuzipeleka katika makampuni ambayo yanabadilisha plastiki kutengeneza kitu kingine, tunasema recycling. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tunaendana na hiyo kauli mbiu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu wa masuala ya utafiti pamoja na ubunifu, kwa kuwafikia hasa jamii au matokeo yapi hasa ya kile ya mradi ambao uko ndani ya chuo unasaidia jamii kule kwa nje. Kwa hiyo mabadiliko yaliyopo kwa sasa katika shule hizo utakuta zimependeza, wanapata vivuli vya miti hiyo ambayo sisi tulipeleka kule, lakini pia wanapata matunda ambayo yametokana na miti ile sisi tulioipeleka.